Katika video hii nitakufundisha hatua kwa hatua namna ya kudesign poster ya mtandao wa simu kuonyesha ujumbe wa kutuma pesa kwenda mataifa mbalimbali. Tutatumia case study ya mtandao wa Mixx by Yas hatua kwa hatua, na kupitia project hii utapata experience kubwa. Hata wewe wakati mwingine unaweza kuja na idea yako ukaweza kudesign poster hii. Katika description au kwenye maelezo ya video hii nimekuwekea project file, unaweza kudownload na uweze kuungana nami na kunifuatisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho tutakapoenda kudesign poster hii. So kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Joel Kadaga kutoka Joel Media. Hakikisha una subscribe katika channel hii ikiwa unataka kuwa miongoni mwa watu watakaopokea taarifa wa kwanza kabisa pale tunapo upload video yoyote inayohusiana na masuala ya graphic design, video content creation, digital marketing na bila kusahau masuala ya technology. Lakini ikiwa utapenda kujifunza zaidi kupitia program zetu, tunazo kozi mbalimbali ambazo tunaweza tukakusimamia kuanzia kujifunza design fundamentals, kujifunza program kama Adobe Photoshop kuanzia mwanzo mpaka mwisho, program kama Adobe Illustrator, Adobe InDesign, kujifunza social media marketing, jinsi gani ya kujibrand kwenye social media, jinsi ya kulipia matangazo, sponsored ads, hatua kwa hatua kupitia program zetu za mentorship. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kubonyeza link iliyo kwenye description hapo ili uweze kututumia namba au kututumia ujumbe kwenda WhatsApp, au unaweza kuchukua namba moja kwa moja ukatupigia simu na sisi tutakuwa tayari kuzungumza na wewe tuweze kukusaidia kwa karibu. So bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tukaanze kudesign poster yetu ya siku ya leo. So bila kupoteza muda, niko kwenye hii tunaita home screen. Niko kwenye home screen ya Adobe Photoshop, sehemu ambayo ukianza project yoyote utaanzia hapa. So huu ndo muonekano wa home screen yangu. I hope mnanisikia na tunaenda sawa. So kama ndo hivyo na nyinyi mmeshafungua tayari program zenu, sitaki tupoteze muda tena. Ukifungua program yako utaona muonekano kama huu hapa ambao unauona kwangu, ambao hii tunaita ni home screen. Kwenye home screen hapa kuna vitu vingi utaviona ikiwemo recent project ambazo tumezifanya hapa hivi karibuni. Na mimi ukiangalia hapo utaona kuna poster ambayo leo ndo tunaenda kuifanya. Kwa hiyo nitakachofanya, nitaanza project mpya. Kuanza project mpya ndani ya Photoshop, njoo sehemu iliyoandikwa file, kisha sema new. Baada ya new, kufungua new kama hivi, utakutana na dialog kama hii ambayo itakuwa na option kadhaa. Hapo utaona kuna preset mbalimbali. Njoo kwenye film and video hapa. Then title ya project yako tunaiita nini? Tuma pesa poster. Tunaandika tu hivyo vyovyote utakavyotaka wewe, kwa sababu poster ambayo tunaidesign ndio inataka hicho kitu. Then kutakuwa kuna vipimo, lakini hakikisha unit za vipimo vyako ziko kwenye mfumo wa pixel. So ziko kwenye pixel, then upana au width weka 1080 kwa sababu tunaenda kupost kwenye Instagram. Then height pia iwe 1080. Then baada ya hapo utaona chini kuna resolution. Weka hii resolution 200, lakini nashauri weka kuanzia angalau kuanzia 150 mpaka 300. Then utaona kuna neno artboard. Hakikisha kwenye hili neno artboard umeweka tiki. Then kwa chini yake utaona kuna sehemu imeandikwa color mode. Color mode tutakayotumia hapa inaitwa RGB color mode, ndio universal color mode kwa ajili ya kazi zote za kushare kwenye social media. Kwa hiyo utachagua hiyo RGB color mode, achana na zingine, then njoo hapa sehemu iliyoandikwa create. Kinachofuata sasa hapo ni mimi kuanza kudesign. Sasa na design nini? Niingize hicho kitu ambacho tunaenda kudesign kwenye post yetu ya leo. Tunaenda kudesign nini? Haya, ukitaka kuingiza kitu ndani ya project, njoo file, kisha chagua place linked. Itafunguka place linked, then wewe nenda katafute nini? Katafute design ambayo unataka kuidesign. So mimi project yangu iko kwenye desktop hapa na niliipa jina la hii hapa Dunia Kijiji. So nitakuja nitaselect design ninayotaka kuidesign, nitasema place. Na place wapi? Ndani ya design yangu. So itaingia kwenye nani yangu kama hivi. Then nikiwa sijafanya chochote nitaidrag na kuipeleka kulia kama hivi. Peleka kulia kama hivi. Nitaipeleka kulia kama hivi. Then baada hapo ikitoka tu nje kidogo kama hivi nitaachia. Nikiwa sijafanya kitu chochote kama unavyoona hapa, nitakuja hapa nita commit kwenye alama ya tiki, nita commit kama hivi.
Sasa basi, kama wewe hukucheck artboard, hakikisha hapa kuna neno artboard. Kama wewe wakati una create project yako, file new, hukuweka film and video, sawa? Hicho cha kwanza. Lakini pia kama kuna kosa lingine ambalo ulifanya, hukuweka hii hapa, hii artboard hii, hukuweka tiki hapa. Hata kama vipimo viko sawa. Sawa, ngoja nikuonyeshe hapa. Kwa mfano nisipoweka hii, hakikisha hapa umeweka tiki hapa. Usipoweka tiki itakuwa tofauti na kwangu inavyoonekana. Kwa hiyo kwa mfano ngoja nitengeneze nyingine kama mfano ili uweze kuelewa. Then hapa kwenye RGB color mode iache ilivyo. Then nita-uncheck hapa. Nikipeleka hivi, hii itaonekana tofauti na ile ya mwanzo na hii huku sasa hivi. Kwa hiyo hakikisha hapa kuna neno artboard. Kama huoni neno artboard hapa, na uhakika kwamba utakuwa huja select artboard kule nyuma. Haya, sasa design yetu ni hii hapa, Dunia Kijiji, tuma pesa zaidi ya mataifa 20 duniani ukiwa na Mixx by Yas. That's it. Then hapo piga nyota ngapi ngapi, kuna logo hapo, pakua application sasa hivi and so forth and so forth. Sasa tunaanza kudesign background. Siku zote tunapoanza kufanya design tunaanza na background. Sasa background yetu ukiangalia hapa ni nyeupe, lakini ukiangalia kwa makini kwenye hii design yetu huku utaona kama kuna utofauti fulani. Kuna kama rangi sio pure white. So tumefanyaje ili kuachieve hiyo pure, hiyo rangi ambayo inaonekana hapa? Kwanza kabisa select artboard yako, then njoo kwenye mpangilio wa layers huku. Kwenye mpangilio wa layers huku unaweza ukaona jinsi ambavyo zinaonekana. Njoo kwenye sehemu ya shape tool, kwa maana nataka uweze kuchora shape. Njoo sehemu ya shape tool, select shape tool yako, au badala ya kwenda huko, anyway twende. Badala ya kwenda huko, select artboard yako, then njoo hapa. Huko tulijifunza jana kuna kitu kinaitwa delete layer, add new layer. Kuna sehemu hapa create new group. Sijui, njoo hapa kwenye create new fill or adjustment layer. Hapa chini kwenye layers. Kwa ukiklik hii itakuletea option kama hizi. Chagua solid color. Narudia, njoo hapa sehemu iliyoandikwa create new layer or fill color. Then chagua solid color. So ukichagua solid color, automatically leo solid color itakuja kama hivi. Then wewe usijali, unachoweza kuifanya hii color weka white. Weka white. Au badala ya kuweka pure white, hapa chini hapa kuna sehemu ya kuweka color code hapa. Kwa hiyo unaweza ukaandika F4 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 mara tatu, mara tatu, yes, F4 F4 F4, then bonyeza okay. Sasa kinachotokea hapa ni kwamba hii background imefiti mpaka upande wa pili. Kumbuka mpangilio wa layer unatakiwa hii layer yako ishuke chini. Kwa hiyo utamdrag huyu hapa, utamshusha hapa chini. Kwa hiyo ukimshusha hivi utagundua sasa hivi huyu ameweza kushuka chini. Kwa hiyo kila kitu kiko okay. Njoo hapa kwenye rectangle tool hii. Then anzia nje. Sawa? Anzia nje, draw rectangle kama hii hapa hii. Draw rectangle ambayo ina fit hapa. Baada ya hapo unaweza kuachia. So hii rectangle automatically itafit kwenye ile eneo lote. Achana na mambo ya layer, draw rectangle kama hii ili mambo yawe rahisi. Kwa hiyo njoo tu hapa kwenye rectangle, draw rectangle kama hii. Ianzie nje kabisa, hata ikizidi haina shida kama hivi. Baada ya hapo itakuja ikiwa na rangi kama hii ambayo ni rangi ya njano. Then wewe unaweza ukabadilisha rangi sasa ukaweka rangi ambayo unataka. Unafanyeje? Njoo hapa kwenye hii sehemu ya box hili la layers hapa. Double click hapa, then itatokea hii inaitwa color picker. Color picker au solid color. Kwenye hii color picker hapa chini kabisa tunaona kuna alama ya reli. Hii ni sehemu ya color code. Una uwezo wa kudrag hii slider ukasogeza hivi, ukajaribu kutweak upate rangi unayotaka. Kwa mfano ukisogeza hapa unaweza ukaona hizi color code ni F4 F4 F4, yani F4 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 ndio inaleta muonekano kama huu. Then weka okay. Kwa hapo naamini itakuwa ni very simple kwako kuachieve hichi kitu. Baada ya hapo njoo tena kwenye triangle. Chora tena triangle nyingine. Tunachora triangle ipi? Tunataka tuchore triangle hii ambayo tunaiona huku nyuma ina rangi ya blue. So utakachofanya, hakikisha huja select layer yoyote huku kwenye layers, hakikisha huja select layer yoyote, then njoo hapa kwenye hizi solid color, I mean kwenye rectangle tool hii hapa, then just draw kitu kama hiki. Sasa hii isiwe ndefu sana, inaweza kaishia maeneo fulani hata hapa hivi. Hata hapa hivi it's okay. Then utaachia. Itakuja tena na rangi nyeupe. Very simple. Njoo hapa double click kwenye hii sehemu ya hii hold hapa. Double click hapa. Ukidouble click hapo uta click hapo utapick rangi ya blue. Rangi yoyote ya blue utapick hapa, then weka okay. Sasa utagundua kwamba sasa hivi hii rectangle yangu inaonekana kabisa hapa imeishia katikati. Sasa ukiangalia kwa makini kwenye design yetu original Utagundua kwamba hii rectangle imekaa kama imelala hivi. Kuna namna tumeiondolea sharpness ya hiyo angle. Unafanyeje kufanikiwa hilo? Ukiangalia huko kwenye properties hii hapa, kama properties uioni, njoo window, kisha properties iko checked. So utakuja hapa kwenye properties, utaweza kuona kitu kama hiki. Ukishuka chini hapo utaona kuna hizi sijui live shape na nini. Angalia hili eneo hapa, utaona kwenye hili eneo hapa kuna hizi shape ziko nne, 1, 2, 3, 4. Hizi shape kazi yake ni kukuwezesha wewe kuua hizi angle, kuua hizi radius kwenye kona. Zinafanyaje kazi? Kwanza hakikisha haka kamnyororo hapa katikati, hii ni kazi yake ni kulink together. Inafanyaje kazi? Nikidrag sasa hivi hapa kupeleka kulia kama hivi, au mfano mwingine nikaandika namba yoyote, kwa mfano nikaandika hapa 100, labda 120, nikaja nikaselect huku, kinachotokea angle zote za hii shape zinakuwa zinaondolewa sharpness. Sasa nataka ifanyike kwenye upande mmoja tu wa hii layer kama kwenye design yangu. Nitafanyeje? Nitaondoa hii link, nitaselect hapa katikati hapa. Baada ya kuselect hapa nakuwa nime unlink. Kwa hiyo mabadiliko yote nitakayofanya sasa hivi yata affect tu upande mmoja. Kwa hiyo sasa hivi nitaselect huyu wa chini, nitadrag hivi. Unaweza ukaona nikidrag na kupeleka kulia, au unaweza ukaandika namba yoyote ile, ukaongeza namba yoyote ile unayotaka ikae. Unaweza ukaona muonekano ambao unapatikana sasa hivi unakuwa kama hivi. Na unaweza ukaona hauna tofauti na kwenye hii design yangu ambayo tunaiona hapa. Unaweza ukaona namna ambavyo inaonekana. So kama utofauti upo ni mdogo sana na hauwezi kuwa na athari yoyote. So unachoweza kufanya, unaweza ukascale ukaongeza size kama hivi, ukascale ukaongeza size, then ukarotate kidogo hivi, ukarotate kidogo hivi na ukaishusha chini kidogo kama hapa, then ukaweka okay. So let me know kama mmefanikiwa kutengeneza shape pamoja na kuipunguzia sharpness. Nimesema hii sharpness kuipunguza, hakikisha unaona hii sehemu ya properties ya kuondoa hizi kona. Kuipata properties, njoo window, hakikisha properties unaiona hapa. Unahakikisha hii properties iko checked. Tunaenda hatua inayofuata. Hatua inayofuata, ukiangalia kwa makini kwenye hii design yetu utagundua kwamba kuna picha ya udada, lakini pia kuna kama ramani ya dunia huku nyuma kwenye hii. Ukiangalia design kwa makini utaona hicho kitu. I hope mtakuwa mmeangalia, mtakuwa mmeweza kuona. Kwa hiyo sasa unatakiwa kufanya nini? Nataka tuanze na hivyo vitu, lakini bado kwenye hii background pia kuna kitu kingine kiliwekwa hapa kwa chini huku. So hicho tunakiwekaje? Ni very simple. Hizi huwa zinaitwa sunburst effect. By the way, tutajifunza siku nyingine namna ya kutengeneza, lakini njoo file, halafu sema place linked. Kwenye faili ambalo unaweza ukadownload hapo utaiona hii dunia kijiji, utafungua ndani, fungua kwenye links. Baada ya hapo links utaiona hii hapa, hii ndio sunburst effect. Imeandikwa PNG wing, utaiselect then utasema place. Kwa ku place itaingia moja kwa moja kwenye design yako. Cha kufanya utaiscale iwe kubwa kama hivi, unaweza ukaishusha chini kama hivi, unaweza ukaipunguza size kidogo then ukaiongeza ukaipandisha kwa juu, au ongeza tu kuhakikisha kwamba inapotelea huko kama hivi, then bonyeza okay kama hivi, commit. Baada ya hapo njoo hapa juu kuna kitu kinaitwa opacity. Opacity hapa, punguza hii opacity kwa kuslide kushuka chini kama hivi. Utaslide maybe mpaka 8 au unaweza ukaishia hata 5 kama hivi. Yes, nadhani 5 inatosha, au weka hata 3. Yes, nadhani 3 inaendana. Kwa ukiangalia hapa inakuwa 3, lakini haitaki kukaa juu. Utaiselect hii kwenye mpangilio wa layer, utaidrag alafu utaiweka chini au katikati ya background na rectangle hii hapa. Kwa hii hapa utakuwa umeiweka hapa. Kwa hiyo itakuwa imeleta muonekano kama huu hapa ambao tunauona. Hapa tutakuwa tumeenda vizuri, nadhani hapo hamna shida. Ni kuja faili, sema place linked. Place linked, chagua sunburst effect hii hapa, then place. Baada ya kuplace moja kwa moja utaenda kuiweka hapo, na kinachofuata ukiwa umeiselect au kwenye mpangilio wa leo umeiselect, njoo hapa kwenye opacity, slide hapa ambako uweke 3% kwenye slide. Haya, baada ya hapo sasa ni nini kinafuata? Nadhani tuweke hii nani hizi icon ya dunia inayoonekana huko dunia, kwa sababu tunasema dunia kijiji, tuma pesa zaidi ya mataifa 20. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, njoo hapa kwenye faili, kisha njoo sehemu iliyoandikwa place link. Hapa ni mwendo wa ku place link. Then hii vector smart object hii ndo nini? Ndo world vector. Kwa hiyo hii ndo tutakayoitumia kwa ajili ya kuweza kufanyeje, kuingiza hizo nani. Kwa hiyo utakutana folder au file la Adobe Illustrator limeandikwa AI.
Kwa hiyo usijali sana, just select then place. Ukiplace moja kwa moja itakuja hapa, sema okay, utaweza kuiingiza kwenye program ya Photoshop. So itakuja ikiwa kubwa, adjust kwa kupunguza tu size kama hivi, then ipandishe juu kama hapa. Unaweza ukaongeza tena size kama hivi, then ukaishusha kama hivi. Then baada hapo weka okay, au unaweza ukaipeleka kidogo hivi pembeni, weka okay. Size kadri unavyotaka. Kingine utakachofanya kama kawaida, tupunguze opacity isishine sana. Kwa utakuja hapa kwenye opacity, ukiwa umeiselect, labda tuweke 50 tuone, maybe ina sound vizuri, labda tuweke 40. Unaweza ukaadjust kulingana na mahitaji yako na vile ambavyo wewe utakuwa unaona kwenye design yako. Lakini kwa hapa nitaomba niishie hapa. Nitakachofanya sasa, nitaenda kwenye hatua inayofuata ambayo ni kuplace pictures. Kama kawaida, njoo file kisha place linked. Picha yetu ni iko wapi? By the way hapa na picha ambayo tayari nilikuwa nimeshaiondoa background. So I need to save time. Kwa hiyo sitatumia muda mwingi kuanza kuondoa background. Hilo litakuwa ni somo la siku nyingine. Sawa, hilo litakuwa ni somo la siku nyingine. Kwa hiyo nitakachofanya, nitaenda kuitafuta picha yetu ambayo tumeitumia kwenye design. Tumeitumia kwenye design. Yes, ngoja nitafute picha yetu iko hapa. Yes, no. Hii hapa. So nikifungua humu ndani links, nitaiona picha yetu hii hapa. So hii picha ndio tutakayotumia, lakini ukihitaji kuondoa background nimekuwekea pia. You can practice, ufanye mazoezi jinsi ya kuondoa. So mimi nitaiselect, nitasema place, itaingia kwenye design yangu ikiwa kama hivi, then nitaisogeza hapa, nitaiscale kidogo iwe kubwa kama hivi, then nitaisogeza hapa, then nitaiweka okay. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba kwenye hii design yangu ya kwanza, hii picha it's like imekatwa na imekatwa imefuata hii shape ilivyokaa. So hiyo unafanyeje? Hii picha yako ukiwa umeisize vizuri, umeweka sehemu ambayo unataka, hakikisha iko selected, then njoo hapa kwenye picha yako, right click, right click, right click, bonyeza upande wa kulia wa mouse yako, right click. Baada ya hapo nenda sehemu iliyoandikwa create clipping mask. Narudia, njoo hapa kwenye layers, iselect layer husika, then right click, then njoo sehemu iliyoandikwa create clipping mask. So nitabonyeza create clipping mask kama hivi. So unfortunately ita clip mask mpaka hii nani ya dunia. So nitaomba nirudie hapa. Cha kufanya sasa ili isitokee hii hapa, hii picha ishushe chini. Hakikisha hii shape ya huku nyuma tuliokuwa tumeichora mwanzo iko chini, picha yako iko juu. Picha shape iko chini, picha yako iko juu. Then hapa ndo utaweza kuclip mask vizuri. Kwa utakachofanya hapo, utaselect picha, then right click, then sema create clipping mask. So utaona picha imezama, na ukijaribu kuipeleka utaona inapotelea ndani na maeneo mengine kama hivi. Kwa hiyo inatakiwa upate matokeo kama haya. Kwa hapa una uwezo wa kuadjust picha yako ukaisogeza unavyotaka na ukaiweka. Sasa kinachotokea ni kwamba hii dunia, hii nani ya dunia na yenyewe sasa imekaa juu ya picha, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo utaiselect na yenyewe iweke katikati ya picha na shape yetu. Kwa hiyo yenyewe pia itaji clip mask na kutengeneza kitu kama hivi. Kwa hiyo utaona imetengeneza muonekano kama huu hapa ambao tunauona. Haya, sasa twende hatua inayofuata. Hatua inayofuata ni nini? Hatua inayofuata sasa hivi ni nini? Tuanze kuandika text. Of course hii picha tunaweza tukaipolish kidogo, lakini nitawaonyesha mwishoni. Hii itakuwa ni hatua ya mwisho kabisa ya kuifanya picha iweze kupendeza kama ambavyo unaiona hii picha nyingine huku inang'aa. Amazing. Haya, sasa nataka tuandike maandishi sasa. Tuandike maandishi. Sasa kuna kitu kinaitwa font guys, kwenye program yoyote ya graphics. Font ni aina ya mwandiko. Mwandiko ambao mimi nimeutumia hapa unaitwa Poppin. I'm not sure sana kama Tigo au Mixx by Yas sasa hivi Yas wanatumia huo mwandiko, lakini kwa kiasi fulani unafanana. So nataka tuandike haya maandishi, dunia kijiji, tuma pesa, lakini nataka niwaonyeshe sasa hizi fonti unaweza kufanyeje kuinstall. Nitakuja hapa file, nitasema place linked. Then nitakuja kwenye ile design yetu ambayo tulikuwa tuna design ambayo ni hii hapa, nitaifungua. Then font ambayo nimeitumia mimi inaitwa Poppin, hii hapa. Ukiipata kwako unaweza ukakuta ikiwa iko zipped kama hivi, na mara zote tunapo download huwa zinakuwa zipped hivi, lakini kuna uwezekano ukaiunzip kama hivi. Kwa mimi nimeiunzip ili kupunguza mlolongo. Kwa hiyo ukifungua kwenye hiyo project file utakuta mafaili folder mbili, kuna hii yenye zip file na hii nyingine ambayo haina zip file. Kwa hiyo fungua hii ambayo haina zip file, select hizi fonti zote. Oh, unfortunately hapa haitafanya kazi. Lakini kwa ufupi Njoo file, sema place linked. Then baada ya hapo fungua design ambayo unataka ambayo ni hii hapa. Then select, kwa mfano unataka kuinstall hii font, unaiselect hii font then una right click. Baada ya ku right click, nenda sehemu iliyoandikwa install. So ukibonyeza tu install, moja kwa moja itafanya installation kwenye kompyuta yako. Mimi inaniambia hii font tayari inapatikana, kwa hiyo nataka kureplace, so hamna haja mimi kuinstall mara mbili, ni mzigo kwa kompyuta yangu. Kwa hiyo nitasema no na sita replace. Kwa hiyo cha kufanya una select zote then una right click unasema install, zote zitaingia. That unakuwa umemaliza. Very simple kama hivi. So hatua inayofuata baada ya kuinstall font ni kufanyeje? Ni kuandika maandishi. Kwa hiyo tuanze kuandika dunia kijiji. So unaandikaje dunia kijiji? Unaandikaje dunia kijiji? Jinsi ya kuandika dunia kijiji, njoo hapa kwenye sehemu ya nini? Sehemu ya text, select T. Baada ya hapo, njoo kwenye sehemu unayotaka kuandika ambayo ni hapa. Bonyeza tu left click tu mara moja hivi, then achia. Itatokea placeholder kama hii yenye maandishi. Usihangaike kuanza kufuta, wewe andika tu maneno juu yake. Unapoandika, guys, wengi humu mnaanzaga kuandika kwa herufi ndogo. Naona mimi nimeandika kabisa herufi kubwa, wewe unaanza herufi ndogo. Hakikisha herufi yoyote ya mwanzo wa sentensi anza na herufi kubwa. Jina la mtu anza na herufi kubwa. Jina la mahali anza na herufi kubwa. Na kama wewe ni designer unaanza kuandika kwa herufi ndogo, majina ya watu naandika kwa herufi ndogo, nitawaambia wateja usipewe kazi. Na mimi nitarecommend kabisa usiweze kupata kazi kwa sababu hauko serious. Kwa hiyo nitaandika hapa dunia kijiji. Kijiji kama hivi, then uta highlight hivi. Kama u highlight hapa kunakupa changamoto, njoo huku kwenye text box hapa, kwenye text box double click, utafanya kitendo kile kile cha ku highlight maandishi, then ongeza size ya maandishi. Lakini kabla hujafanya hayo yote au ukiwa kwenye process ya kufanya haya yote, kuna sehemu hapa inaitwa option bar. Kwenye option bar hapa utaona sehemu ya kubadilisha font, aina ya mwandiko, kuna sehemu ya kubadilisha tunaita weight ya mwandiko au ya maandishi, lakini pia kuna size, kuna color na vingine na vingine na vingine. Njoo hapa andika mwandiko unaotaka. Kwa mfano ukiklik hapa hivi itakuletea list ya miandiko yote ambayo iliyoko humu kwenye hii Photoshop yangu au kompyuta yangu. Kwa mimi nataka Poppin hii hapa. Kama huioni, andika hapa Poppin. Zitakuja zote Poppin ambazo zinapatikana. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nisha install na ipo, ukiklik tu hapo ukitaka kusearch itakuja hapa juu, uta select hapa. Kwa hiyo itatokea kama hivi dunia kijiji. Then size I think niweke 30 inatosha. Kwa hiyo nitapunguza kidogo au unaweza ukaandika tu hapa 30 kama hivi. Then njoo kwenye font weight. Font weight nilikuwa nimeweka black italic. So utaweka black italic kama hivi. Like mwandiko utakuwa kama yes kama hivi. Then utabonyeza okay. So baada ya hapo utapata kitu kama hiki. So nita select his text, nitasogeza hapa. Nitaweza kupata matokeo kama haya. Sasa color pia. Ku highlight, rudi hapa kwenye text box, double click kwenye text box. Then unaweza ukaona hapa kuna sehemu ya rangi. Select hapa, njoo hapa pick tu hii rangi hivi, weka okay. Utapata rangi nyeupe, weka okay tena. Haya, so hapa tutakuwa tumefanikiwa kuchange color. Twende kwenye kuandika maandishi mengine hapa chini. Haya tunayaandikaje? Njoo kwenye text box hapa, select text. Then njoo uchore like unachora rectangle fulani au shape. So just draw like this. Oh sorry. Imejitokeza huko. Make sure unapofanya hivyo hakikisha huja select layer yoyote kwenye mpangilio wa layers huko. Unselect layer zote kama hivi. Then njoo kwenye text box, then njoo hapa draw like unataka kuchora shape ya rectangle kama hivi. Like this. Then baada hapo unaachia. Ukishaachia tu automatically Photoshop yenyewe ita place maneno humo ambayo kimsingi hayaeleweki. Yenyewe ndio inaelewa. Lorem ipsum, si color, si nini. Kwa hiyo wewe andika maneno yako sasa. Usihangaike kufuta, wewe overwrite. Andika maneno juu yake. Most of you guys mpaka mfute mwanze kuandika upya, mnapoteza muda. Kwa hiyo hapa andika tuma, anza na herufi kubwa guys. Tuma pesa zaidi ya mataifa 20 duniani ukiwa na Mixx by Yas. So you can see kile ambacho kinatokea hapa. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba maandishi haya ni makubwa, alafu pia kuna mengine nilikuwa naandika hayaonekani. So ukivuta hii slider hivi utagundua kwamba maandishi yanaendelea chini. Kwa hapo utapata soma kwamba kumbe maandishi yako mengi. So tu highlight haya maandishi ili tupunguze size. Double click hapa. So anza kutest vipimo. Kwa mfano hii font ya juu ni 31. So hii tujaribu kuweka 16 tuone size ya maandishi itakuwaje. Itakuwa kubwa au itakuwa ndogo?
Somehow yanaenda. Then tutapunguza unene au font weight, tutaweka regular, weka regular kama hivi. Then unaweza ukaona. Then baada ya hapo unaweza ukasema labda hii mataifa, yes, nadhani zaidi ya iko sawa, mataifa 20 duniani. Labda hii ukiwa, nataka sasa hii ukiwa irudi huku juu, unafanyaje? Select hapa kwenye U hapa, alafu bonyeza backspace kwenye keyboard. Pap. Then itatokea kama hivi. Lakini kwa nini inagoma? Hii placeholder ndogo, unaweza kudrag hii kuipeleka kulia kama hivi, ikaenda ukiwa na Mixx by Yas. Then utasogeza hivi. Sasa utagundua tatizo lingine hapa kwamba distance kati ya mstari mmoja na mwingine ni kubwa sana. Tunafanyeje? Kuna haka kitabu haka kanaonekana. Baada ya color kuna hii hapa. Hii hapa ni character. Ukiselect hapa itakupa option kadhaa. Kwenye design tuna kitu kinaitwa leading au kerning. Leading au kerning ni distance iliyopo kati ya line moja na line nyingine kwenye kazi ya graphics. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, just njoo hapa kwenye hii hapa. Hii hapa ni font size, size ya mwandiko tumeweka 16. Hii hapa ndo leading yenyewe sasa. Kwa leading ukipunguza namba hizi hapa inaonekana 23, ukipunguza maandishi automatically yanafanyaje? Yanapungua. Kwa hiyo hakikisha ume highlight kama hivi, then adjust hizi namba, punguza kama hivi. Kwa ukipunguza unaona hapo 20, 18, 17, isiwe too much, isiwe karibu sana. Then unaweza kuona sasa hivi distance imepungua. Lakini pia color tunataka rangi iwe yellow kama hii. So utakuja hapa kwenye color au hata hapa utapiki hii rangi, utaselect hapa, then utakuja hapa utaclick kama hivi. Then mwisho wa siku utaweka okay. Kwa utakuwa tumebadilisha rangi. Then weka okay, then unaweza ukapandisha juu kidogo ikawa hapa. Lakini nadhani pia hii style ya haya maandishi ilikuwa imewekwa italic. Kwa hiyo double click hapa kwenye T text tool, then njoo hapa kwenye font weight na style, weka labda medium italic. Yes, italala kama hivi. Then utaweza ukaona kuna namna maandishi yanaendana na yale ya nyuma. So hii unaweza ukaishusha chini kidogo ikae hapa kidogo upate kitu ambacho kinaendana. Kinachofuata baada ya hapa, sasa ukiangalia kwa makini design yetu sasa hivi utagundua kwamba hii dunia, hii map ya dunia inapiga kelele. So kuna namna inabidi tuipunguze opacity. Kwa hiyo utaiselect au utakuja huko kwenye vector utaiselect, njoo hapa kwenye opacity, tuliweka 40, maybe tuweke 30 sasa. Tutaweka 30, tutaweza kuona, lakini kama bado tukiona bado tunaweka 20, tunaweka 20, tunaweza kuona yes, size imepungua, kuna namna haipigi tena kelele na concentration ya viewer, ya mtu anayetazama content itakuwa kwenye maandishi pamoja na picha. Still you are free ku adjust, kusogeza tu maandishi unataka kae wapi, yaonekane vipi and so forth and so forth. So baada ya kumaliza hicho kipengele sasa tuende kipengele kinachofuata. Tuandike sasa, je, mtu akitaka kutuma pesa anabonyeza nini au anaenda wapi? Kuna option kadhaa, kuna application pamoja na kutumia menu ya kawaida. So unafanyeje? Njoo file, kisha place linked. Then baada hapo njoo kwenye design yetu, kwenye project file njoo links. Tunataka tuone I think hii hapa. Hii PNG wing, hii ndo brush ambayo juu tunaandika maneno. Kwa hiyo na select, then nitasema place. Kwa hiyo nikiplace hii automatically hii brush itaingia, nitaiscale, nitapunguza size, nitaisogeza hapa, nitaiscale tena kama hivi. Kama inaonekana ndogo sana tutaiongeza size kidogo afu tutaisogeza hapa kama hivi. Then tutaweka okay. Kuplace ni jambo la kwanza na utakuwa umemaliza kesi yako. Sasa hoja ya msingi hapa ni kwamba rangi ya hii unaibadilishaje? Ukitaka kubadilisha rangi ya layer kama hizi, hau double click hapa. Ukidouble click hapo utapata matokeo tofauti na yale ambayo unayataka. Kwa hiyo cha kufanya, hakikisha layer yako iko selected. Njoo hapa chini kabisa kwenye mpangilio wa hizi layer, kwenye panel ya layers. Utaona kuna herufi au kuna herufi mbili zimeandikwa FX. Bonyeza FX. Baada ya kubonyeza FX, chagua sehemu imeandikwa color overlay. Narudia tena, ukitaka kubadilisha rangi ya shape kama hizi PNG, logo na aina zingine ambazo wanataka tu kuchange color, njoo hapa FX, then njoo color overlay. So uta select color overlay. Color overlay ikishafunguka utapata kuona kwamba color overlay ndio itakuwa selected hapa. Ukiangalia huku kutakuwa kuna rangi. So ukiselect hapa kwenye color, una uwezo wa kubadilisha rangi yoyote ambayo unataka, ukaweka white, ukaweka red, ukaweka yoyote, ukaweka yellow na rangi nyingine yoyote ambayo wewe unaweza ukaimagine. Kwa hiyo mimi nitaweka blue ambayo ndio iliyokuwepo, then nitaweka okay, weka okay.
Narudia tena kubadilisha rangi, nimesema select layer husika na kisha kwenye layer ziko selected. Njoo sehemu iliyoandikwa FX, select FX, then nenda sehemu iliyoandikwa color overlay. Baada ya kufungua kwenye color overlay, hiki ndicho ambacho utakiona. So color overlay, then njoo kwenye colors hapa, change color ambayo unataka. Kwa sababu sisi tunataka blue, tuta select blue, weka okay, weka okay. Utakuwa umemaliza. Baada ya hapo njoo kwenye text tool, select T, bonyeza hapa hivi, then andika maandishi yako. Andika piga au si bonyeza, piga, vyote tu ni sawa. Bonyeza, unaweka nyota, nyota unabonyeza shift alafu natafuta nyota ilipo 150 nyota 01 hash leli, naweka hivi. Haya. Then tuta highlight haya maandishi yote. Kama hii njia ya ku highlight ni ngumu, double click hapa kwenye layers, kwenye text zako ita highlight. Then utakuja kwenye option bar, uta select, uta change color, utaweka rangi ambayo wewe unaitaka kama hivi. Then weka okay. Baada ya hapo punguza size iweze kutosha na kufiti hapo kama hivi, then weka okay. Then sogeza hapa. Nadhani hii piga ilikuwa nzuri kwa sababu ilikuwa haina herufi nyingi ndio maana. So nita select hapo, nitaandika piga. Sorry. Piga. Kama hivi. Then naweza nika select yote kama hivi, nikaongeza size kidogo. Kama hivi, then na commit. Haya, kwa naweza nikashusha chini chini kidogo yawe kama hivi. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona kwamba tumeweza kufanikisha kuingiza brush yangu pamoja na kuweka text ambazo nataka zikae. Kinachobaki baada ya hapo tuna place tena nini? Tuna place hizi icon za kwamba tuna download. To download application. Kwa hiyo tunafanyeje? Njoo file tena, place linked. Baada ya hapo tunataka download app hii hapa. Then tutakuja hapa tutasema place, itaingia kama hivi. Then tutascale, tutaongeza size au kupunguza, then tutakuja tutaiweka hapa. Tumia move tool kudrag na kusogeza popote pale ambapo unataka shape yako ikae, kitu kama hiki. Utaisogeza iweze kufiti na kukaa unapopataka. Then place commit. Kisha commit itakuwa imekuja kama hivyo. Baada hapo imebaki nini? Kuplace nini? Kuplace logo. Njoo file, place linked. Then baada ya hapo tafuta logo iko wapi? Logo by the way hii hapa iko kwenye mfumo wa PSD Photoshop. So nilitoa background nikaiacha ikiwa katika PSD, then nikasema place. Inasemaje? Could not. Mbona nataka kutuchanganya. Njoo file open, tuifungue tuone kwa nini inakataa. Place. I don't know kwa nini logo inagoma kuingia. Nadhani hii logo nilivyoiweka ilikuwa katika faili lingine tofauti. So maybe ndo maana inagoma. Ndo maana inafanyeje inagoma. Maybe tufanye hivi, tufungue design yetu. Nitaomba nifungue design yetu nyingine ambayo tulikuwa tumedesign awali. Tutaiiba tu, tutaichukua hapa. Kwa hiyo tutakachofanya, tutaichukua hii logo kama ilivyo hii kwenye design nyingine ambayo nimeifungua. Kwa hiyo hii ni technique nyingine, kwa mfano kwenye zile hatua za kujifunza kwa kutumia project file ukiwa umepewa kila kitu. So una uwezo wa kuchukua logo kama hii ikiwa kwenye design nyingine ukaiingiza kwenye design yako. Kwa hapa tunaiba. Kwa hiyo tutachukua logo hapa tutaileta huku. Au njia rahisi ambayo kwako itakuwa rahisi, logo si iko hapa. Njoo hapa edit, copy. Kwa maana unafungua project nyingine ambayo ina hivyo vitu vyote. Kwa mfano si nimewatumia project na kila kitu, unafungua then na select logo, njoo edit, kisha sema copy. Rudi kwenye design yako. Kwenye design yako unafanyeje? Ukiwa kwenye design yako husika, artboard yako husika kama hii, unachofanya njoo edit, kisha place special. Unaweza uka place vyovyote itadondoka hapo. Lakini ukija place special ukasema place in a place, itakuja kukaa pale pale ambapo ilikuwepo kwenye design ya kwanza. Kwa hapo tutakuwa tumeweza kumaliza mchezo na tutakuwa tumeplace logo. Ambacho tunaweza kufanya sasa hivi ni hatua ya mwisho kabisa ya kufanya design yetu. Nitaomba huyu ashatusaidia ni mclose. Hana matumizi tena na sisi. Amebaki design yetu ambayo tulikuwa tunaifanya. So unachotaka kufanya hapa sasa hivi na ambacho naenda kufanya, nita select huyu jamaa hapa. Then nitazima, by the way, nitazima huyu ambao tulimuingiza atusaidie kama reference. Nitamzima, nita switch off ili jicho. Kumbuka hii nilisema ndo alama au indication ya kwamba layer iko visible au haiko visible. Ni moja wapo by the way, sio kwamba ndio yenyewe ndo pekee, ziko zingine nyingi. Kwa hiyo nita select hapa, nitamzima huyu, kwa hiyo automatically atapotea, nitabaki tu na design yangu hii hapa. So what should I do sasa hivi? Nitafanya kitu kimoja hapa ambacho ni very interesting. Nataka tuifanyie kidogo color grading hii design yetu iweze kuwa na muonekano tofauti. The same process ambayo nitafanya kwenye hii design unaweza ukafanya kwenye picha. Kwa hiyo kwenye picha unaweza ukachukua picha kama ilivyo ukaifanyia color grading. Maybe tunaweza kuanza na picha. So nitaiselect picha yetu hii hapa. Then nitaenda sehemu ya filter, then nitasema camera raw filter. Narudia tena, nitaiselect picha yangu, nitaenda filter, nitasema camera raw filter. Camera raw filter itafunguka. Ni mojawapo ya filter ambayo ni very useful kwenye photo editing. Kwa hiyo itatokea kama hivi na ina option nyingi. Leo sijikiti sana kwenye kuisomesha hii, lakini kwa wale wanafunzi watakaobahatika kuingia kwenye programu yetu ya kulipia, kuna videos zaidi ya 5 ambazo zimeelezea tu hizi filters. Kwa hiyo nitaiselect hii, then unaweza uka drag around kama hivi, lakini na hii zoom tool ambayo unaweza uka zoom ukasogeza kwa karibu kama hivi. Haya, sasa tunataka tuiedit hii picha katika namna ambayo itavutia zaidi, ishine. So nitakuja huku kwenye hizi parameters tofauti tofauti. Taanza na basics, kuna vitu vingi hapo utaona, lakini cha kwanza kabisa anza hapa kwenye edit. Unaweza ukajaribu kubonyeza hii auto. Ukibonyeza hii auto unaweza ukaona kuna changes zinatokea. Kabla ya auto, baada ya auto. Kabla ya auto, baada ya auto. Kuna namna picha inaanza kuwa ina muonekano mzuri. Kwa hiyo unaweza ukaongeza exposure kidogo. Hapa sitafundisha jinsi ya kutumia camera raw filter guys. Nitaenda specifically kutafuta matokeo mazuri ya hii picha. Nitaongeza contrast pia kidogo. Nitapunguza kidogo white pamoja na highlight. Then nitakuja kwenye vibrance, nitaongeza vibrance kidogo pamoja na yes, saturation nitapunguza kidogo. Then nitashuka chini, nitaongeza texture kidogo, lakini pia nitaongeza na clarity kidogo. Isiyo too much. Maybe texture niongeze kidogo. Yes, naongeza detail picha yangu iwe na quality nzuri zaidi. Then nitashuka hapa kwenye sehemu ya sharpening, pia nitaongeza sharpening kidogo. Then nitaongeza line kama hivi. So sitatumia muda mrefu hapa. Just adjust kulingana na kile ambacho nataka kukiona. Hii ni before, hii ni after. Hii ni before, hii ni after. Kwa hiyo unaweza kuona kuna changes. Picha ya mwanzo ilikuwa hivi, sasa hivi imekuwa hivi, imependeza zaidi. Kwa hiyo ukitumia hii hand ukasogeza, unaweza ukaona hii ni before, hii ni after. Within a short na click chache sana. Then mimi nitaweka okay, nitasema I'm satisfied, nimeridhika. Picha yangu imeweza kubadilika sasa hivi inapendeza. Then hatua ya mwisho kabisa nitakayofanya, nitaselect design yangu hii ambayo iko juu kabisa. Sikiliza kwa makini hapa. Bonyeza hapa, nisikilize kwa makini. Bonyeza Alt kwenye keyboard yako. Bonyeza, sorry, bonyeza Control, bonyeza Alt, bonyeza Shift pamoja na herufi E kwenye keyboard yako. Narudia tena. Bonyeza Control, sawa? Bonyeza Alt, bonyeza Shift pamoja na E kwenye keyboard yako kwa pamoja. Anza na Control, bonyeza Alt, bonyeza Shift, bonyeza E. Wakati huo kwenye mpangilio wako wa layer hakikisha umeselect layer ya juu kuliko layer zote, ambao kwangu mimi ni hii hapa layer ya juu ambayo ni logo. Kwa hiyo nitabonyeza Alt, I mean Control, nitabonyeza Alt, nitabonyeza Shift, kisha nitabonyeza E. Kitakachotokea, Photoshop itaunganisha design yangu yote na kuifanya iweze kuwa final, ina muonekano kama huu hapa. Kwa hii design yangu hapa juu hapa nitai right click, nitaenda sehemu nitasema nita convert to smart object. Baada ya convert to smart object ndo nitaenda camera raw filter, then naweza nika apply camera raw filter au nikaja hapa. Kwa nikija hapa camera raw filter, itanipeleka kwenye camera raw filter ili niweze kufanya adjustment. Kwa kama kawaida nitaanza na auto, maybe nitaweka auto, nikiona inaleta weusi nitaachana nayo. Then maybe nita adjust kidogo exposure kidogo, contrast nitaongeza kidogo, then nitakuja kwenye vibrance nita adjust. Sitaki, yes of course naona kama inatosha. Saturation niache kama ilivyo. Nita adjust texture, niongeze details na clarity kidogo, naweza nikaongeza kidogo texture kama hivi. Then nitashuka chini kabisa kwenye sharpen, nitaisharpen kidogo na nita adjust nini? Hii noise reduction. So design yangu itakuwa kama hivi. Then nitasema okay. Unaweza kutumia muda mwingi kadri unavyoweza kupata matokeo mazuri ambayo unayataka ili uweze kuachieve kile ambacho utataka. Hatua ya mwisho kabisa ni kusave design yangu kwa ajili ya kuipost na kushare. How do I save? Njoo file, kisha sema export. Narudia tena, jinsi gani nitasave design yangu? Njoo file, Kisha export, then nenda export as. Utaenda export as, utaiacha Photoshop ita load na itakuletea download kama hii hapa ambayo unaiona hapa. Very nice, very nice design. So tutaipa muda kidogo, kompyuta imekuwa nzito kidogo kwa sababu a lot of things zinafanyika hapa. Kuna activities nyingi zinafanyika hapa. Kwa hiyo utaipa muda kidogo iweze kufunguka, kwa hiyo unaweza kuona imefunguka kama hivi. So baada ya hapo, haya makorokoro naomba niyafute hapa. So format, chagua JPEG. Chagua JPEG ndio format ambayo tutaitumia kwa ajili ya kupost. Quality, acha 100% hapa, inaonekana quality 100%. Usislide left, acha 100% kama ilivyo. Image size, canvas size, acha kama zilivyo. Shuka hapa chini, hizi hakikisha zote zina tiki hizi, weka tiki hapa. So haya ndo matokeo ambayo utaenda kuyapata. So design yetu hii hapa kama inavyoonekana. So njoo bonyeza hapa export, click hapa export, moja kwa moja utaenda kui-export design yako. Ipe jina kwamba bwana hii ni Tuma Pesa Mixx by Yas. Hii ni post ya Januari 22 na wanafunzi wangu wa Graphic Money Program. So bonyeza save. Baada ya hapo itafunguka na kuleta, I mean itakuwa saved. Kwa hapo tutakuwa tumemaliza kufanya kile ambacho tulipanga siku ya leo tuweze kufanya. Kama umeweza kutazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na uhakika kuna kitu kikubwa ambacho umeweza kutoka nacho kupitia training hii. Hakikisha una subscribe, hakikisha una like video hii, lakini pia acha comment katika sehemu ya maoni kama una chochote ambacho unatamani tuweze kuboresha au kushare kwamba umejifunza kwa ajili ya kuinspire na kuwapa hamasa watu wengine. Lakini ikiwa utapenda kujifunza zaidi na kusimamiwa kupitia programu zetu, unaweza kuwasiliana nasi hapo chini ili tuweze kukufundisha na kukusimamia kujifunza graphic design back to back kama tulivyofanya kwa wanafunzi wetu wengi ambao wamekuwa wakitoa shuhuda mbalimbali kuonyesha namna ambavyo wamefanikiwa kupitia programu zetu za graphics. Jina langu ni Joel Kadaga. See you next time.